Actually, ndani ya video hii natamani kushare na wewe kazi kubwa tatu ambazo unaweza ukazifanya kama civil engineer au civil technician. Kwenye kila taasisi utakayoajiriwa, haijalishi ni taasisi inaangukia kwenye kategori gani, ila hizi ndo kazi kubwa tatu ambazo wewe unaweza ukazifanya kama civil engineer au civil technician. Kazi namba moja ambayo unaweza ukaifanya kama civil engineer au civil technician ni kuwa consultant. Kuwa consultant au tunasema kuwa designer. Tunaposema kuwa consultant au designer, maana yake ni yule mtu ambaye anafanya preliminary activities zote before tendering or before construction. Yaani maana yake wewe unaweza ukajiengage zaidi au ukajiweka zaidi kwenye kuhakikisha una design miradi, yani maana yake unafanya architectural design, structural design, geotechnical investigation, hydrological and site investigation, hydrological assessment zote ambazo zinafanyika, unaandaa BOQ, unaandaa tendering document, yani zile activities zote ambazo zinafanyika before tendering au before construction phase, zote zina fall kwenye consultancy activities. Sasa wewe kama site engineer, sasa wewe kama civil engineer au civil technician unaweza ukafanya kazi kama consultant, yani maana yake ukawa unadili zaidi na zile activities zote zinazofanyika before construction phase. Ndo kama hizo nilizokutaja. Unaweza ukafanya architectural drawing, unaweza ukafanya structural drawing, unaweza ukafanya geotechnical investigation, au unaweza ukafanya site investigation and site analysis yoyote ile inayofanyika kabla ya design au kabla ya construction. Basically ziko nyingi hapo katikati. Sasa itategemeana tu na wewe maarifa yako unataka kujikita hata, yani unataka kujikita hasa sehemu gani. So if you are very interested in office work, maana yake kuwa kama consultant, hii kazi inakufaa zaidi wewe. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujijenga zaidi kuwa kama designer au kuwa na skills za kudesign na skills nyingine ambazo zinafanyika, yani ya compensation ya skills nyingine zote ambazo zinahitajika wakati wa stage za mwanzoni, design phase kabla ya construction nini? Construction phase. So kama utakuwa interested, maana yake kazi za hivi wewe zinaweza zikakufaa zaidi. So haijalishi unaweza ukawa umeajiriwa TANROADS au TARURA, lakini pia at the same time ukawa una act kama consultant au unaweza ukawa una fall kwenye category nyingine. Kazi namba mbili ambayo unaweza ukaifanya kama civil engineer au civil technician, tunasema ni kuwa contractor. Kuwa contractor. Tunaposema kuwa contractor, maana yake contractor ni yule mtu ambaye anajishughulisha na activities zote ambazo ziko ndani ya construction phase, ambazo ziko ndani ya construction phase. Yani maana yake yeye ndo ana transform drawings into reality au ndo ana transform thoughts into nini? Into reality. Yani maana yake yule ndo mjenzi halisi anayofanya vitu vitokee tukiwa wapi? Tukiwa site. So unachotakiwa kukifanya hapa maana yake tu ni kuwa na skills zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya activities mbalimbali ambazo ziko site. Nikiwa na maana kwamba unahitaji kuwa na management skills, unahitaji kuwa na technical know-how skills, lakini pia unahitaji kuwa na skills za usimamizi, yani construction techniques unatakiwa kuwa nazo, au construction skills unatakiwa kuwa nazo, management skills unatakiwa kuwa nazo, lakini pia supervision and site handling and management, hizo skills zote unatakiwa kufanyaje? Kuwa nazo. Lakini pia uwe una uwezo wa kuhandle mikiki mikiki watu, lakini pia na changamoto mbalimbali ambazo zipo wapi? Ambazo zipo site. Na kazi namba tatu ambayo unaweza ukaifanya kama civil engineer au civil technician, unaweza ukawa kama client representative au tunasema clerk of work. Yaani maana yake wewe unakuwa haupo kwenye category ya contractor wala haupo kwenye category ya consultant, ila wewe upo kwenye category ya upande wa client, yani uko kwenye side ya client, yani ni mtu ambaye anamwakilisha client kwenye mambo yake. Yaani maana yake ndio unahakikisha kwamba kila kitu kimeenda kama ambavyo kinatakiwa kufanyika. Yaani maana yake contractor akafanya kazi yake kama ambavyo anatakiwa kuifanya, lakini pia na consultant ameifanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa kufanyaje? Kufanyika. Basically hizo ndo category kubwa tatu ambazo hizo ndo category kubwa ya hizo ndo category kubwa ya kazi tatu ambazo wewe unaweza ukazifanya kama civil engineer au civil technician. Unaweza ukawa kama consultant, hiyo moja, yani maana yake wewe unadili na zile activities zote ambazo ziko ndani ya design phase au tunasema before tendering, yani before tendering and all the activities that are included into design phase.
Alafu kazi namba mbili ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukawa kama contractor. Contractor maana yake ni yule mtu ambaye anafanya activities zote ambazo ziko ndani ya construction phase, yani from transforming drawing into reality, yani execution ya project nzima kuanzia inavyoanza kutokea mpaka inavyokamilika. Au unaweza ukafanya kazi kama client representative. Sasa tunaposema client representative, maana yake yeye wewe unakuwa unafanya kazi zote throughout the phase of construction. Maana yake nikiwa na maana ya kwamba unaanza kuanzia kwenye ideation phase, maana yake design phase, unakuja kwenye tendering phase, unakuja kwenye construction phase, lakini pia unakuja kwenye site handling nini? Site handling phase. Maana yake wewe ndo unakuwa unawakilisha au unakuwa unasimamia matakwa ya nani? Matakwa ya client. Sasa unajikuta kulingana na category ambayo utakuwa umechagua, aidha maana yake unaweza ukaamua ukasema mimi natamani zaidi kuwa mjenzi, au mwingine anaweza kaja akasema mimi natamani zaidi kufanya office work, yani maana yake kuwa design, niwe kwenye design team. Na mwingine anaweza kaja akasema hapana, mimi kwa sababu labda nina network kubwa sana ya watu kwenye cycle yangu, nina watu wana pesa, wana hela nyingi, kwa mimi naweza nikafall kwenye category ya client representative, yani nikawatafuta watu nikawa nawasaidia kusimamia kazi zao na miradi yao, kwa sababu wenyewe wako nini, wako busy. So itategemeana tu na wewe interest yako ni ipi, strengths zako ni zipi, lakini kwenye taasisi yote ambayo unaiona au kwenye kazi zote ambazo unaweza ukazifanya kama civil engineer au civil technician, una fall basically kwenye hizo category tatu nilizokuambia. Either unaweza kuwa kama contractor au mjenzi, unaweza kuwa kama consultant au designer, maana yake unadili na activities zote zinazofanyika before tendering phase na zile activities zote ambazo zinafanyika kwenye design phase, au unaweza kuwa kama client representative. So if you are very interested kujenga ujuzi ambao utakusaidia wewe kupata kazi na kutafuta kazi kwenye kampuni binafsi, kwenye taasisi za kiserikali, ujuzi wa kujiajiri wewe binafsi kama civil engineer au civil technician, inaweza kuwa kama consultancy, contractor au client representative, lakini pia ujuzi wa kuanza uwekezaji. Tuna kozi maalum ambayo imeandaliwa iko kwa ajili yako, kwa ajili ya kuhakikisha wewe unaweza ukafikia malengo yako na kile ambacho unakitamani. So if you are very interested, link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema. Peace.